I want to put my comment on the fight ya Mandonga pamoja na Shabani Kaoneka. Cha kwanza nitakia ni watu wajue kwamba boxing ni industry nyingine ambayo pia inahitaji professionals. So kinachotokea hapa ni kwamba Mandonga amekuwa ni boxer ama professional boxer ambaye kiukweli amekuwa ni mtu wa tambo zaidi kuliko uwezo wake ambavyo uko, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Mandonga anapigana, anapigana kama mtu wa mtaani. This is wonderful kwa sababu you don't see ni namna gani huyu mtu kama amekuwa trained, kama ana walimu wazuri ama ana mwalimu mzuri, you don't see kama alifanya maandalizi, umeelewa? Kwa sababu what we expected, tulitegemea kwamba tutakwenda pengine mpaka raundi ya nane ya ngapi, pambano likawa gumu, litakuwa gumu zaidi, lakini what happened ni kwamba pambano limekuwa jepesi sana, hasa kwa Shabani Kaoneka, kwa sababu ameteleza tu. Namna anavyorusha ngumi, namna anavyojiposition, namna anavyo mark, kuna uzembe fulani kwa sababu anashindwa kujilinda, anashindwa kujizuia. Umeona anapokuwa anashambulia. Bora uwe mzuri kushambulia, sasa kama huwezi kujilinda, sasa kushambulia pia huwezi. Hicho ndicho ambacho kinamkuta Mandonga, lakini tunaweza tukampongeza Mandonga kwamba amewin sana popularity, amewin sana publicity, amewin kwa kweli, kwa sababu amepata mashabiki wengi kwa sababu ya tambo zake, majigambo yake, lakini kiuhalisia kwenye professional boxing ametuangusha au ametuangusha sana, so probably anaweza akafanya issue nyingine, lakini hii ya boxing imemshinda kabisa. This is serious kwa sababu mwisho wa siku asije akapoteza maisha yake ulingoni, si jambo la heri. Mchezo wa ngumi au na sheria za ngumi hazikatazi mtu kucheza as long as kiafya uko sawa, umepimwa kiakili, uko timamu na nini, anaweza akarudia mara nyingi mara nyingi, lakini ni vizuri sana watu wa karibu wakamshauri kwamba basi ni vema akafanya jambo lingine kuliko kuendelea na mambo ya ngumi, na hata kama anataka kuendelea na mambo ya ngumi basi awe serious. It seems like hayuko serious, anataka kucheza mchezo wa ngumi lakini anaonekana hayuko serious. This is a problem, yeah. Unaweza ukamwona kwenye ringi jinsi ambavyo yeye anatembea, punch anavyorusha na vitu kama hivyo, so unaweza ukajiprove na tunachukua maneno yake ambayo alikuwa akiongea kabla ya mchezo, na si mchezo huu wa kwanza. Kabla huo mchezo wa marudiano huu, kuna mchezo wa kwanza uliopita ule tulisikia maneno yake. So nafikiri kwake kitu bora zaidi ni hicho cha kufanya, pengine anaweza kama msemaji wa professional boxer mwingine ama bondia mwingine ambaye ni professional ambaye anacheza vizuri, kwa sababu nani, I mean, Mandonga ameonekana kuwa na nyota ya kusikilizwa, nyota ya kufuatiliwa, nyota ya watu kupay attention kwa kitu anachokisema au anafanya nini. So hiyo ni advantage nyingine ambayo si kila bondia anayo, ama pengine tunaweza kusema kwamba si kila ambaye professional boxer anayo. Anaweza kuwa ni mchezaji mzuri, na ndio maana kipindi kile kwenye mchezo wa kwanza Mandonga alipigwa, lakini yeye ndo alikuwa na trend kuliko yule ambaye alikuwa ameshinda. So this is something that is different. Unaweza ukaangalia hapo the same to huu mchezo saizi kwenye huu mchezo Shabani Kaoneka hapewi nafasi sana, lakini kila mtu alikuwa anasubiri kwamba Mandonga atafanya nini. So people they were waiting, walikuwa wakisubiri kwamba Mandonga atafanya nini, Mandonga je atashinda kwa maneno haya yote. So baada ya kushindwa tena, you see kwamba Mandonga bado yeye ndiye anapata publicity kubwa, anapata kuwa anakuwa published zaidi, anachapishwa, anapostiwa na watu, anaandikwa na watu zaidi, anasemwa na watu zaidi. So kwenye publicity siku zote tunasema whether is negative or positive, publicity is publicity. Kwa whether hiyo na matokeo chanya ama hasi ama iwe ni mbaya ama ni nzuri, lakini publicity ni publicity. So hicho Mandonga amefanikiwa sana. So nafikiri anaweza kaa ni manara wa boxing, kwamba manake yeye anaweza kawa mtu msemaji wa mtu fulani au kambi fulani au ya mchezaji fulani. So hiyo nafikiri anaweza akamudu zaidi kuliko kucheza huu mchezo wenyewe. Kwenye mahojiano yake anatudanganya sisi kwamba ni Mungu amepanga. Sasa mambo ya ngumi ya Mungu ni wetu sote, so hakuna cha kusema Mungu amepanga, na yeye Ni mtu alihitaji kufanya maandalizi na kupigana na kuapprove wa Tanzania kwamba ule mchezo wa kwanza jinsi ulivyokuwa umeisha, mimi kama nilivyosema ni kwamba sikubaliani kwamba yule mtu alishinda kwa bahati mbaya. Na kwa sasa natuambiaje sasa kwamba huyu mtu ameshinda kwa bahati mbaya? Nafikiri boxer na professional boxers wengine wanacho cha kujifunza hapa, wana kitu cha kujifunza kwamba lazima wajifunze, ni lazima wajifunze pia kubehave, ni lazima pia wajifunze namna ya kuzungumza. Lakini pia kuzungumza haikatazwi kama una uhakika ama una uwezo wa kweli, una train vizuri na una uhakika utakwenda kushinda, utapigana vizuri. Lakini Mandonga ametuangusha sana. Yeah, ametuangusha sana.